Dhati.
Safi kabisa.
Okay.
Twende kwa mzee wangu hapa. Mwanamke bora, mwanamke ambaye ni smart kwenye nyumba anatakiwa kuwa na sifa gani?
Mimi cha kwanza kabisa asiwe tu mchawi. Yaani hicho ndo cha kwanza kwangu, kwa sababu maisha ni zaidi ya kila kitu tuseme.
Safi kabisa. Sawa kabisa.
Cha kwanza asiwe mchawi.
Ndio.
Ndio.
Cha pili macho yake asiwe mekubwa, nikimaanisha sio mekubwa kwa kunenepa, hamna.
Ndio.
Ndio.
Macho yake asiwe mekubwa, ina
Makubwa.
Sawa.
maana simeshaelewa lakini ina maana asiwe macho nje, wazee
Nakuelewa vizuri. Ndio, ndio,
Okay,
wanasema hivyo.
ndio.
naelewa hiyo.
Ehe, awe mtulivu, awe mtu mwenye heshima.
Yeah.
Ndio.
Kwa sababu akiwa na heshima ninaweza nikasaidiwa hata na mtu ambaye simjui.
Ni kweli.
Anaweza kaokolewa. Asiwe na kiburi.
Ni kweli.
Unajua kuna wanawake wengine wanaolewa hata salamu anashindwa hata kutoa.
Ni kweli.
Yeah, vitu kama na hivyo.
Asante sana. Sasa kwa mtu ambaye yupo kwenye ndoa ambaye hajui namna gani ya